Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kutupa afya na uzima kuweza kufanya ziara katika vituo vyetu viwili, kituo cha Nzovwe na kituo cha Iyunga. Lakini nikushukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmeambatana na mimi katika ziara hii kwenda kujua kile ambacho kipo ili kuwajuza wananchi, kujuza taifa kwamba Mbeya tunafanya nini kama halmashauri. Kwanza nishukuru sana kwa kuwa pamoja na nyinyi, lakini niseme tu kwamba halmashauri tumefanya kazi kubwa. Ukiangalia kituo cha Nzovwe tulipata milioni 500 toka serikali kuu kwa ajili ya majengo, na majengo kama ambavyo mmeona yote yako pale yanajionyesha. Lakini vile vile kwenye kituo cha Nzovwe tulipata milioni 200 kwa ajili ya vifaa tiba. Naamini vifaa tiba vyote mmeviona kwa macho yenu na kazi ambayo inafanyika mmeiona. Kweli kila mahali penye mafanikio changamoto ndogo ndogo hazikosekani, lakini pale nikisema kwamba kituo cha Nzovwe kwamba mpaka sasa kilichobakia ni jengo la vifaa vya mionzi pamoja na jengo la za kufulia nguo, lakini kama mmeona pale mashine iko tayari, tunangoja jengo lishe. Lakini vile vile jengo la mionzi na lipo karibia kuisha. Kwa hiyo nafikiri ikamilika pale, changamoto zitakuwa zimeisha na wananchi wataendelea kupata pale. Kwa kweli nimefurahi kwa sababu kituo cha Nzovwe ni kituo ambacho wanapima kwenye vifaa tiba hivyo, wana vipimo vingi vya kumfanya mtu asihangaike kwenda mbali zaidi ya tiba yote anaipata pale pale. Kwa hiyo kama halmashauri ya jiji, halmashauri yangu imeweza kufanya kazi kubwa. Niwapongeza watendaji, wafanyakazi wote wa jiji kwa kazi ambayo hasa kitengo cha afya katika kituo chetu cha Nzovwe. Nimefurahi sana, nimejionea na nyinyi waandishi mmejionea hali ilivyokuwa pale, kituo kisafi, kituo kizuri, wagonjwa wapo, tumeongea nao, wanaridhika na tiba wanayopata. Kwa hiyo kwa kweli halmashauri tumefanya kazi kubwa kwenye kituo kile cha Nzovwe na yale changamoto ambazo zipo tazimalizia. Lakini kituo cha Iyunga ni kituo kongwe, ni kituo ambacho kilikuwepo muda mrefu, lakini bado serikali tupa milioni 400 kwa ajili ya kuongeza baadhi ya majengo ambayo mmeona ya majengo yako nyuma yetu. Jengo la kina mama kwa ajili ya kujifungulia, kuna jengo la mionzi, kuna jengo la watu wa mambo ya VVU, lakini kuna jengo la kuhifadhia maiti ambalo liko upande wangu wa kulia, nafikiri mmeliona.
Afya maiti, maabara.
Kuna jengo la maabara ambalo mmeliona. Tunashukuru kwamba halmashauri imefanya kazi nzuri, vifaa tiba vipo vyote mmeviona nyinyi wenyewe. Katika maabara tumepita sehemu moja baada nyingine mmeona, lakini mmejionea kwenye sehemu ya leba watu wapo tayari. Kwa mfano kuna mama ambaye amejifungua mmemuona pale, na tumepita katika majengo haya mengine, yani function inafanyika na kazi inakwenda. Changamoto hazikosekani kama ambavyo daktari wangu mfawidhi kasema, kuna changamoto za hapa na pale, lakini sisi jiji tumejipanga katika hii serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye ni msikivu, rais ambaye anajali wanyonge, rais ambaye anajali afya za watu wake. Mtakuwa mashahidi nyinyi kwamba rais ametoa hela nyingi kwa ajili ya vituo vya afya. Kila mahali sasa kuna kituo cha afya, maeneo mengi, yani hakuna wilaya ambayo hakuna kituo cha afya. Serikali imefanya makubwa katika hayo. Kwa hiyo rais wetu ni msikivu. Kwa hiyo tumejipanga katika awamu hii ya tano katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo rais wetu anayataka mpendo tunayatekeleza, lakini wananchi wetu waweze kupata huduma stahili, huduma ya kuweka ustawi wao kuwa mkubwa kiafya, huduma ambayo tutawapa wananchi wetu afya ambaye itakuwa ni nzuri. Amezungumzia dokta kuhusu habari ya barabara. Habari ya barabara kama mnavyojua, halmashauri ishaondolewa kwenye barabara, kuna kitengo cha TARURA, lakini tutaendelea kuwasiliana na TARURA kuona kwamba jinsi gani hizi barabara za Iyunga hasa kutoka hospitali kwenda barabarani kiwe kiunganishi kizuri ili wagonjwa waweze kufika kule kunakotakiwa. Lakini yale mapungufu ambayo dokta ameyazungumza, mganga mfawidhi wa hapa, naamini kwamba tunachukua, tunakuwa na dokta wangu DMO yuko hapa, Dr. Luvandala, tunaenda kuwafanyia kazi na tunahakikisha ndani ya muda mfupi tutawaita tena kuja kuona kwamba yale ambayo yalikuwa yanazungumziwa yametekelezwa. Hilo ndio jukumu la serikali ya awamu ya tano. Tunasikiza kwa wananchi, tunapeleka kwenye vikao na tunayafanyia kazi. Na ndio maana tumesema kwamba haturudi nyuma, sasa ni kwenda mbele.
Ya, kwa majina naitwa Dr. Jonas Luvandala. Ya, naona mambo makubwa ya msingi mstahiki meya ameshayasema kuhusiana swala zima la afya, hasa kama ulivyoona tumeweza kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Tukizungumzia vitu ambavyo tumeweza kuvipitia kwa sasa, kituo kile cha Nzovwe ambapo hakukuwa na kituo kabisa, maana ni kituo kipya tumejenga katika ile kata ya Nzovwe, lakini pia hapa tulipo kituo cha Iyunga. Cha kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye Ameendelea kuweka nguvu kubwa katika hizi huduma za afya, maanake akilenga kuwasaidia wananchi. Maana mtaji wa maisha wa mtu ni afya. Kwa maana kama afya haikuimarika basi hawezi kufanya chochote, hawezi kuzalisha uchumi. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ameweza kuyafanya kuboresha hizi huduma za afya. Kwa utekelezaji wa miradi hii kama tulivyoona pale Nzovwe, kwa sehemu kubwa kituo kimekwisha kamilika na ni muda mfupi tu tunaweza kuanza operation. Na kwa maneno hayo niseme ninatoa mwito kwa wananchi wa Mbeya, wakazi wa Nzovwe, kwamba kituo cha Nzovwe kipo tayari sasa, kinaanza kutoa huduma za kujifungua ambapo mpaka sasa kina mama wameshajifungua, lakini pia tupo tayari kuweza kuanza kutoa huduma za operation muda wowote. Kwa hiyo wasichukue muda mwingi kwenda kwenye vituo vya mbali, wavitumie vituo vyao ambao Mheshimiwa Rais amewajengea. Kituo cha Nzovwe kiko tayari na wapa mwito wafike kwa ajili ya huduma zote zinazohusiana na masuala ya uzazi, lakini pia magonjwa ya kawaida, huduma ya wagonjwa wa nje pale ipo inapatikana.